Girlfriend ambao wale wanaabudu William Ruto, wale anti government, wale ambao wanasema Ruto kume break, hawazungumuzi Wajaluo wenzao kuuliwa kama kuku. Hawazungumuzi. Tukapoteza ule kijana pia ule Jaugenya, ule aliuliwa kule Molo. Akaenda, ule alikuwa mwanabunge, akaenda missing. Wajaluo hawazungumuzi kwa sababu akili zao ni mbofu, akili zao ni ya ujinga, akili zao ni ya maandamano, akili zao ni ya kumwaga damu. Ndio maana wako serikali, kwa sababu waliua Wajaluo wenzao wakaingia serikali. Hawana. Then wewe kijana kama mrika yangu bado unaniambia Ruto kumi bila break ya mama yenu. Wewe Mjaluo kijana, endelea kuabudu Raila Odinga, endelea kuabudu ODM, lakini utauliwa kama kuku. Endelea kabisa. Endelea. Wabunge wa Jaluo hawajazungumza tangu yule jamaa uliwe, Ojwang. Hawazungumuzi. Hawazungumuzi na hutawasikia wakizungumuza kwa sababu wamenunuliwa kama malaya Koinange. My friend, then unasema Ruto 10 bila break, 10 ya mama yako. 10 ya mamako. Kama mnauliwa mnaisha, 10 ya mama yenu. Ruto 10 bila break, 10 ya mama yako. Umaskini Luo Nyanza. Maandamano Luo Nyanza. Kuuliwa Wajaluo. Wametuua maandamano, hatuko maandamano, bado wanatufuata kwa nyumba zetu, wanatushika, wanatuua. Then unasema uko serikali. Mimi nataka niulize wale Wajaluo ambao wanaabudu William Ruto kama Mungu yao, kwa sababu hamuna akili, hamuna maono, nyinyi ni useless.
Wakaba.
My friend, last year tumepoteza kijana moja kule Nakuru, vijana wawili. Mmoja hajapatikana hadi wa leo na amepotea na watu wa msitu KWS, wao ndio wamepotea na huyu kijana Brian Otieno ameenda missing, hajapatikana. Ma girlfriend ambao wale wanaabudu William Ruto, wale anti government, wale ambao wanasema Ruto kume break, hawazungumuzi Wajaluo wenzao kuuliwa kama kuku. Hawazungumuzi. Tukapoteza ule kijana pia ule Jaugenya, ule aliuliwa kule Molo. Akaenda, ule alikuwa mwanabunge, akaenda missing. Wajaluo hawazungumuzi kwa sababu akili zao ni mbofu, akili zao ni ya ujinga, akili zao ni ya maandamano, akili zao ni ya kumwaga damu. Ndio maana wako serikali, kwa sababu waliua Wajaluo wenzao wakaingia serikali. Hawana. Then wewe kijana kama mrika yangu bado unaniambia Ruto 10 bila break ya mama yenu. 10 bila break ya mama yenu. Wakati Wajaluo wenzangu wanauliwa ndani ya serikali William Ruto, wabunge Wajaluo hawazungumuzi. Hawazungumuzi. Wao wamefika binguni. My friend, 2027 nyinyi wabunge mtatafuta kura kwa nyumba ya mama yenu. Wewe kijana, najua sasa utanitazama. Wewe ambao unaamini mbunge wako anakupa 5,000, pombe, banki, huwa mjukuu. My friend, ukimalizana na mimi ataua mamako. Si mamako ndiye amebaki? Huyu mamako ndiye ataua. Akimaliza mamako anakuua wewe. Si amemaliza evidence. My friend, mimi nataka niambie vijana wa Jaluo, wakati ni wetu kukataa upusi. Since 1997 hii ni siasa ambayo tunafanyishwa, siasa ya kipindi, siasa ya ujinga, siasa ya ukora, siasa ya conmanship. Mjaluo anauliwa kwa maandamano, akishauliwa watu wanaingia serikali, Mjaluo anasahaulika. Mjaluo huu mmoja, Museveni anamulisha samaki mbichi, hawazungumuzi. Museveni akikuja hao godfather zao wanasalamia Museveni, nyinyi ndio biashara ambayo mnauzwa. Then mnaniambia ati yo Ruto kumbira libeki. Nataka enda hata miaka 20. Unaona ile Victoria, Ruto atachukua auzie jamii ya Somalia. Akimaliza kama hana pesa atachukua tafute wazungu auzie wazungu. Na kama wazungu hana pesa atauzia Museveni. Then mtaenda wapi? Mjaluo kuna mali, lakini mali ya Mjaluo haiwezi kumsaidia Mjaluo kwa sababu kuna watu wachache wanataka Wajaluo kuwa maskini, wapatikane wanunuliwe 200. Hiyo ndio bei ya Mjaluo. Ukitaka kununua Mjaluo tukua tu na 200. Utanunua Mjaluo akufanyia maandamano. Hiyo ndio bei ya Mjaluo. Angalia Ruto akienda Central. Pesa ngapi Ruto anabeba?
Almost karibu 2 billion pesa ambayo inaenda kupea watu handout. Akila Luo Nyanza akishaona mtu mmoja, mambo yenu imekusawa. Nyinyi wanakuwa tu mnapiga tu makofi ya kujinga. Ikuwe reggae makofi, ikuwe lingala makofi, hamjui ni wimbo gani mnaimba. Ni uchungu wakati police wanatoa statement ya kujinga na ukumbavu ya hali ya juu. Ati kijana amejiua. Amejigonga wapi? Then wale wabunge wajinga ambao wanatoka Luo Nyanza wamenyamaza. My friend, kama unataka kuniua muniue. Nyinyi ni wajinga, we call you nyinyi wajinga bwana. Nini mnasaidia jamii? Mjaluo maskini, sababu mko serikali. Badala mwajiri Wajaluo hakuna. Mumenyamaza. Mumenyamaza, nini mnataka? Vyeo gani mnataka? Nini mnataka? Mjaluo, kama unataka kuona Mjaluo ni mambo ya kujenga, kubeba 9 by 9 mawe, hiyo ndio kazi ya Mjaluo. Mambo ya kukusukumana na mkokoteni na msijui mtungi ngapi kwa mkokoteni. Kwani Mjaluo amekuwa punda Kenya? Bwana, vijana wenzangu kutoka Luo Nyanza, tumieni akili yenu iufaidi. Lakini ukitumia akili kama helmet, unaona jinsi mnauliwa. Unaimba 10 bila break, unashikwa Homa Bay, unakuja kuuliwa nini police, Nairobi Central Police Station. Ndugu yangu, nataka nikwambie, na hii usiweke polisi yote. Kuna kabila moja ndiye anafanya mambo ya mauaji ndani ya polisi. Hao ndio wanashika watu. Hata kule Trans Nzoia kuna watu wanashikwa na kabila moja ndiye anashika watu Trans Nzoia County. Wanashika watu Trans Nzoia County. Ile wafanyakazi wa Trans Nzoia wanashikwa na kabila moja, si polisi wote mbaya, si DCI wote mbaya. Bana, some group ndio kaika serikali kuhangaisha watu. Then wewe unauliwa bado unasema 10 bila break. 10 ya mama yenu. Ong'ondo Were aliuliwa hapa juzi. Gavana wa Homa Bay alimwaga machozi kama mtoto mdogo.
Tembea malo.
Si alilia hapa? Oh, hatukuweka deal ya kuua wabunge zetu. Sasa Wajaluo wanauliwa, hawaulizi hatukuweka MOU ya kuua Wajaluo. Kwa sababu wewe ni useless kwake. Wewe ni useless, hauna value, valueless. Then wewe valueless bado unaabudu. Oh, mama 10, 10 ya mama yako.
Moyanyo mama bwana.
Bana. Mama 10, 10 ya mama yenu. Juzi tu wakatuambia tu, oh, ule mbunge wa Juja amekidnap, amejiteka nyara. Kesa akishajiteka nyara akajipiga. Akishajipiga sasa akajipeleka hospitali. Leo hii ule Mjaluo ni Gachagua pia alimteka nyara. Leo hii ule Mjaluo ni Gachagua alijiteka nyara mwenyewe. Brian Otieno missing. Ule Mjaluo ule alikuwa Molo dead. The same same huyu pia dead. Si Mluya, si Mkalenjin, bali ni Mjaluo. But muliweka agreement nyinyi kama Wajaluo, viongozi wenu waliweka agreement Wajaluo wauliwe ndio wakaa kwa serikali. Hiyo ndio agreement waliweka. Waliweka agreement Wajaluo wauliwe, wao ndio wazidi kukula. Si maandamano iliisha. So lazima muuliwe ndio waitishe vitu. Wanasema kama usafanya nyinyi mtatolewa kafara. Au mko serikali Wajaluo ndio wanauliwa, vijana kama ni ndio wanauliwa. My friend, it is high time vijana Wajaluo watumie akili zao. Angalia, fuata kabila yako iweze kukusaidia. Mimi nakuambia saa hii, Wajaluo mmeteseka na mmefanywa kazi ngumu. It is high time ngoa. Eta wala kufuata Ruto. Ikifika December utasikia mwingine pia amekufa, pesa inaongezwa kwa Luo Nyanza. But ikuji kwenu, inakuja kwa mfuko ya wabunge. Sasa.
Ane mjukuu. Isaya nyamoro wadhi.